Na hili nitalisema daima, na ninawaomba sana wasinichukie, wanielewe.
Yes, Mwandambo, liseme haraka kabla hujachoka baba yetu Clemence Mwandambo, liseme kabla hujachoka.
Nampenda Rais Samia, nampenda, ni mwanamke ana kipaji. Ukiangalia miradi yote ya Magufuli ameifanya, bwawa la Mwalimu Nyerere, SGR, amejitahidi, hata shule hizi kajitahidi kuboresha.
Okay.
Yeah. Lakini Samia as a person na kazi yake ninaithamini, ninamkubali. Mimi siwezi kusema na vijana wanasema Samia must go. Akigo then utapeleka mjomba wako pale Ikulu. Unasema Samia must go. Okay, kago. Unaweka nani pale? Unakuta wewe tu ni kibaka Kinondoni huku unasema Samia must go.
Hata mimi ninashangaa na kujiuliza maswali, ni nini haswa kimempata baba yetu Clemence Mwandambo?
Mwandambo, umekutana na nini ndugu yangu? Mwandambo Mnyakyusa mwenzangu, mpaka unaamua kufanya hayo unayoyafanya?
Kama wewe pia ni mmoja wa wale watu ambao wanajiuliza maswali kama haya, ni nini haswa ambacho kimemkuta Clemence Mwandambo? Sogea hapa, maana majibu hayo yote niko nayo. Naenda kukuelezea kwa kinagaubaga kile ambacho kimemkuta Clemence Mwandambo mpaka uweze kuelewa. Kwanza, Clemence Mwandambo amekubali kuwa yeye ni mshenge. Maana tumekuwa tukijua Clemence Mwandambo ni mtu ambaye anakataa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huo ndio ukweli. Na yeye mwenyewe wakati serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan ilikuwa inamwandama mpaka akaambiwa yeye ni mmoja kati ya wale watu ambao wanaandaa maandamano katika taifa la Tanzania. Akauliza kwa swali kama hili, nani huyo msenge ambaye anasema mimi ninaandaa maandamano? Kama alikuwa adui mkubwa wa serikali kiasi hicho, na ndicho kimepelekea Clemence Mwandambo ameshikwa na jeshi la polisi mara si moja, mara kadhaa. Anapozungumza serikali inaona amezungumza vibaya kuihusu, anatekwa, anachukuliwa. Lakini kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anajulikana, ni mtu ambaye serikali ingeweza kumpoteza, ingejulikana kabisa serikali ndio imempoteza Clemence Mwandambo. Kile chenye walimfanyia, tulia nikuelezee. Na kabla sijakuelezea kile haswa ambacho kimempata Clemence Mwandambo, kumbuka nikikuelezea wakati Nifia yule wa cosmetics alipotoka gerezani, ile siku asubuhi akipelekwa kotini, yeye na wenzake, she knew that anaenda kutoka gerezani the same day. Hata kama ulikuwa unamwangalia vizuri muonekano wake na vile alikuwa anakaa, facial expression, alikuwa anajua leo kimeisha, ninaenda nyumbani. Na alikuwa anajua, maana aliambiwa leo utaachiliwa, lakini utakapotoka huko nje be a very good ambassador of CCM. Na akaambiwa failure to do that, utarejeshwa hapa na utafia hapa. So si new. Na nikawaambia tu, don't expect Nifia akitokea hapo nje hawe vile alikuwa hapo awali, hawe mtu ambaye atazungumza vibaya kuhusiana na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. The same same ndicho kimempata Clemence Mwandambo. Kuna madai kuwa Clemence Mwandambo amelipwa pesa, lakini tutayathibitisha baadaye ndio tuyazungumzia. Lakini kwa sasa hivi kumbuka, Clemence Mwandambo alipokamatwa na mahali alienda kusomewa mashtaka yake ni mahali pawili tofauti, na ikaulisiwa kwa muda mrefu ni kwa nini hili limefanyika, kwani huko mkoani ambako alikamatwa Clemence Mwandambo hakuna koti, hakuna mahakama, ni mpaka apelekwe. Ndugu zangu, kupelekwa kwote na kutengwa yeye na familia yake, alipata mazungumzo kati ya serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na Clemence Mwandambo. Na Mama Samia Suluhu Hassan na serikali yake wakamwona Clemence Mwandambo ni mtu ambaye anatumia social media kuzungumza na watu wanamsikia. Wakaona an opportunity ndani ya Clemence Mwandambo, wakajua wakimtumia yeye sasa ili aongee vizuri kuhusu chama cha mama, chama cha mama kitapata umaarufu. Akalipwa, akazungumziwa na akaambiwa usiongee vibaya kuhusiana na serikali. Ndio sasa ametokea nje. Alipotoka nje akawa tofauti na vile alivyokuwa hapo awali. Siku zingine Clemence Mwandambo alikuwa anachukuliwa na jeshi la polisi, anafika huko, anaporudi huku nje anakuwa bado ni yule yule Clemence Mwandambo ambaye alikuwa anasema mpaka wanajeshi wameogopa, wenye wako na bunduki, wenye wako na nini, wameogopa kutetea wananchi. Haya kamkuta leo yeye mwenyewe Clemence Mwandambo amekutwa, hawezi kamwe akatetea wananchi. Ule uzalendo ambao alikuwa anazungumza kuwa yeye ni mzalendo umeisha baada ya kukutana na Mama Samia Suluhu Hassan. Mimi nawaambia hivi, kile kitu ambacho Mama Samia Suluhu Hassan anafanya ni kujaribu kwa njia yeyote ile kuzima sauti yeyote ambayo inamzungumza vibaya. On the other hand, inazungumza ukweli wa kile ambacho kinaendelea katika taifa la Tanzania. Hizo sauti zote mtaona zikisimwa. Ndio maana nikawaambia tena, maaskofu wanaendelea kufuatwa, wanatafutiwa makosa, wanatafutiwa chochote kile, ili serikali ya Mama Samia ione imesima sauti za hawa maaskofu ambao wamesimama kidete kukataa sera za Mama Samia Suluhu Hassan na uongozi wake. Clemence Mwandambo ameshasimwa. Kama hawawezi kukuteka wakakupoteza, watajaribu hata kama ni kukulipa mpaka sauti yako isime kutetea mwananchi, igeuke iwe ni sauti ya kutetea chama cha CCM. Kama vile unasikia Clemence Mwandambo sahii anasema anajua na anatambua chama cha CCM na anajua ile kazi ambayo wanafanya. Huyu sasa ni mtetezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo kazi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Hata wewe ambaye uko hapo nje unamkataa, ukikutana na yeye utampenda. Ila kuwa makini na kile kitu ambacho mnafanya kama Watanzania. Mkiendelea kufanywa njia hii kama vile amefanywa Clemence Mwandambo, mtapoteza taifa la Tanzania mzima mzima.